Na nilivyokuwa nafanya awali. Kusema ukweli, heshima mlionipa wananchi wa jimbo la Tunduma, nyinyi wote ni mashahidi wa kazi nzuri niliyoifanya katika jimbo la Tunduma. Na kazi hii ni mwanzo tu, yaani inaita rasha rasha tu, mnanielewa jamani? Nasema hivi, hii kazi mimi naiweza, nina uwezo nayo, na ndiyo maana kuna yule mbunge aliyepita, mkinifananisha na mimi si ni mbingu na ardhi. Nyinyi wote ni mashahidi wa kazi nzuri tuliyoifanya katika kipindi cha miaka mitatu na nusu. Na niwaambie tu, ndani ya muda mfupi tuliokaa madarakani tumejenga shule mpya za msingi 17 na tumejenga shule mpya za sekondari 7 na tumeongeza fedha katika kata ya Mpande, katika kata ya Mpemba tunakwenda kuongeza shule ya 8, milioni 500 tumeshaziweka pale. Ndani ya miaka mitatu na nusu shule mpya peke yake tumejenga 24 bila kumchangisha mwananchi yoyote katika jimbo la Tunduma, tumejenga wenyewe. Na palipopelea tuliongezea fedha zetu za mapato ya ndani tukamalizia shule. Safari hii wananchi hawateseki tena na michango. Tumejenga vituo vya afya. Wakati naingia tulikuwa na kituo cha afya kimoja peke yake, kituo cha afya Tunduma. Leo tunavyozungumza kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma tuna vituo vipya vya afya vitano vipya, ukichanganya na Tunduma cha 6, ukichanganya na hospitali ya halmashauri 7. Nyinyi wananchi wa Tunduma mnahitaji nini dhidi ya wabunge wenu? Kwa haya ninayoyasema, kila mwananchi ni shuhuda. Ukienda Chipaka kuna kituo cha afya, ukienda Chiwezi kuna kituo cha afya, ukienda Mpande kuna kituo cha afya, ukienda Mwakakati tunamalizia kujenga kituo cha afya, ukienda Chapwa tumejenga kituo cha afya. Hii yote tumeifanya ndani ya miaka mitatu na nusu. Sasa wananchi, mnataka nini ndugu zanguni? Mikopo ya zaidi ya bilioni 3 kwa vijana, kina mama na watu wenye mahitaji maalum. Tumegawa mabodaboda, tumegawa bajaji. Leo halmashauri ya mji kila kijana ana shughuli ya kufanya, wale wote walioomba mikopo na sisi tukawapatia. Matukio katika mji wa Tunduma yamepungua kwa kiwango kikubwa. Leo hamna matukio ya uhalifu makubwa kama ilivyokuwa zamani. Hatusikii tena mabunduki kama ilivyokuwa zamani. Hali ya utulivu ndani ya miaka mitatu na nusu, hakuna migomo tena inayotokana na wananchi wa kawaida, kwa sababu serikali imefanya kazi yake. Mimi nimeamua niwaambie wajibu nilioutimiza baada ya kunipa kura, nimewahakikishia kabisa ninafanya kazi. Na ndiyo maana ukichagua mbunge mzuri utaona matokeo ya mbunge mzuri. Ukichagua mbunge wa hovyo, nawaambia hivi, ubunge ni kama kuingia darasani. Mkiingia darasani, mwalimu mmoja, wote mtafundishwa, atapatikana wa kwanza na atapatikana wa mwisho. Hata bungeni ni hivyo hivyo. Ukichagua mbunge mzuri atakwenda kuleta maendeleo mazuri kwa wananchi wake, maanake atakuwa wa kwanza darasani ukifananisha na mbunge wa mwisho. Kwa hiyo haya ninayoyasema, nyinyi wananchi wa Tunduma ni mashahidi. Leo ninavyozungumza hapa, kila kata tumeifikia, kila mtaa tumeifikia, maeneo yote ambayo hayakuwa na umeme tumepeleka umeme pembezoni kote, kwenye mitaa yote tumepeleka miradi ya umeme. Leo wananchi wa Tunduma mnanidai nini kama mbunge? Kwa sababu karibu 100% ya ahadi nimezitimiza. Ninaposikia watu wanajadili mbunge kwamba wakimuuliza mbunge hajaleta maendeleo, Wanasema ameleta maendeleo, isipokuwa kwa nini humtaki mbunge wako? Tunataka kutawala. Narudia hivi, labda kama sio mimi David Ernest Silinde, naongea kwa kujiamini, narudia tena, labda kama sio mimi, hatutaruhusu mtu yoyote anayetafuta uongozi kwa maslahi yake binafsi, hatutaruhusu kabisa. Lazima tukiwa tunajiamini tuwe na uwezo wa kukemea watu wote waovu. Na ukija kugombea hapa Tunduma kwenye nafasi yoyote, iwe ni serikali ya mtaa, iwe ni udiwani, iwe ni ubunge, tutakuchambua. Zamani ulikuwa vipi? Ulifanya nini? Unataka kufanya nini? Tutawaeleza wananchi, wananchi watakupima unafaa ama ufai. Hakuna lugha nyepesi ya kuzungumza kwa mtu ambaye hafai kuwa kiongozi. Hatuko hapa na hatuko tayari kubeba mtu yoyote asiyekuwa na sifa za kiuongozi. Narudia tena, Chama cha Mapinduzi ni moja ya vyama bora kabisa Afrika, lakini chama hiki lazima sisi wanachama wake tukilinde kwa wivu mkubwa, kwa kuheshimu na kuteua viongozi wanaokubalika na wananchi. Hilo halikwepeki. Mheshimiwa Rais amekuwa akisema kila wakati, CCM tuchague viongozi wanaokubalika kwa wananchi. Hatutakuwa tayari kutafuta mtu wa kumpaka mafuta ili aonekane ameng'aa. Hatuko tayari. Kwa hiyo yoyote anayejipima kwamba anatosha kuwa kiongozi anaruhusiwa kugombea, lakini chama kitapitisha mchakato wake na kupitisha viongozi bora, si ndio jamani? Kwa hiyo nimeona niweke vizuri ili mjue ubora aweka wapi. Ndio mambo yanayokwenda hapa. Tunakwenda kubeba mitaa yote 71, haina mjadala. Na wale wa upande mwingine wanajua shughuli yangu, wanajua, ndio maana wanaogopa mziki huu. Nasema hivi, kama ni wa kiume wameingia cha kike, na kama ni wa kike wameingia cha kiume. Sawa sawa jamani. Hatuna mpango wowote wa kupoteza kata yoyote kwenye mji wa Tunduma. Hatuna mpango wowote wa kupoteza mtaa wowote kwenye mji wa Tunduma. Kwanza tunaona uchaguzi unachelewa. Mnanielewa jamani eh? Ili tumalize tufanye kazi. Tunaona unachelewa kweli. Yaani mimi kila nikilala naota uchaguzi, uchaguzi unachelewa. Kwa hiyo na nyinyi ambao mnataka kujiunga na hii kazi, karibuni tujiunge pamoja, tulisukume gurudumu kupitia Chama cha Mapinduzi, tukalete maendeleo kwa wananchi wote. Sawa jamani? Daftari la wapiga kura limeanza kuboreshwa. Safari hii Tume ya Uchaguzi wanaboresha daftari kwa awamu. Kwa hiyo niwaombe wananchi, itakapofika kanda ya kwetu, jitokezeni kuboresha daftari la wapiga kura. Usipoboresha taarifa zako, manake utakuwa na haki ya kusikiliza, lakini hautakuwa na haki ya kuchagua kiongozi unayemtaka na mzuri. Kwa hiyo ni vizuri na ni wajibu wetu kuhamasisha kila mwananchi kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ambaye utatusaidia kupata viongozi watakaotusaidia mbele ya safari. Sawa jamani? Na mwisho, Dr. Samia Suluhu Hassan Tanzania, mama yetu. Nataka niseme jambo moja. Mheshimiwa Rais alichukua nchi wakati tumefiwa na rais aliyetangulia. Mama aliahidi atatekeleza ahadi zote zilizoachwa na mtangulizi wake. Mheshimiwa Rais amefanya hivyo.
Kwenye upande wa shirika la ndege, Mheshimiwa Rais amemaliza kununua karibu ndege zote ambazo mtangulizi wake alitaka kufanya. Kwenye upande wa reli ya kisasa, Mheshimiwa Rais, leo tunavyozungumza treni inatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa muda wa masaa 3. Treni ya kisasa inafika Dodoma. Mheshimiwa Rais ametimiza ahadi ya mtu aliyetangulia. Mheshimiwa Rais, kuhusu mradi wa umeme Stiegler's Gorge, Mheshimiwa Rais ameuendeleza ule mradi. Leo tunavyozungumza umeongeza umeme zaidi ya megawati 433 katika gridi ya taifa. Kazi aliyoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mama wa wanyongwe, kwenye upande wa uchumi wa kawaida amewawezesha wakulima, wafanyabiashara wa shughuli za kilimo kwa kuweka ruzuku katika pembejeo hususan mbolea. Leo kila mwananchi bila kujali itikadi ya chama chako cha siasa, bila kujali wewe una dini gani, bila kujali wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wote mna haki sawa ya kupata mbolea ya ruzuku. Hii ni kazi aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kama mama ameweza, na niwaambie moja ya bahati kubwa tuliyopata kwa mama, ameamini sana vijana kumsaidia kazi. Kwa nini Mheshimiwa Rais tusimuunge mkono ili miaka mingine 5 aweze kutusaidia kuongoza taifa letu?